So mtazamaji, hiyo ndio current situation upande wa Melvin Jones School. Wameamua kusaidiana na wenzao wa Butere Girls ambao, mtazamaji wangu, leo wameingia stage na wakakataa kuperform kabisa kabisa. Wanasema kwamba wanataka director wao ambaye ni Cleophas Malala aweze kuachiliwa kwa sababu aliachi ama alikamatwa jana baada ya kutengeneza mchezo ambao ulikuwa unasema Ruto must go. Lakini sasa unasikia watoto wa Melvin Jones wanasema kabisa kabisa bila uoga wowote, Ruto must go. Waandishi wa habari wamezuiwa kuingia pale ndani, mtazamaji wangu, lakini pia hii inaendelea kufanya hiyo jambo liwe na drama tena zaidi, kwa sababu the more unaendelea kuzuia watu kuingia pale, waandishi wa habari, the more unatengeneza more drama, kwa sababu watoto wamekimbia, wanasema Ruto must go, wanasema kwamba mtazamaji wangu, wanasema kwamba Malala haachiliwe, na hii inaonyesha wazi kwamba William Ruto ameanzisha vita tena na watoto, kwa sababu ukisikia sasa imefika kwa watoto kusema Ruto must go, inaonyesha kwamba William Samoei Ruto anaelekea mahali pabaya sana. Nataka nikupe nafasi kwanza utazame hizi video ambazo zina trend sana katika mitandao ya kijamii, vile mambo yanaendelea kuchemka upande wa Melvin Jones pamoja na Butere Girls, alafu tuendelee kuzungumza zaidi.
Can you please tell us what has happened inside there? Can you please tell us what has happened
They took us to state. We were harassed by the police.
Yes,
They took us to state with nothing. Nothing. Not even letters. Nothing. We sang our national anthem and we said we are not performing without our rights.
We are just What happened?
We want our rights.
What happened? We cannot fight our performance. We have
Three weeks without Mr. Cleophas. 3 weeks.
Any one of us, because we are like the other children. We also have a right. Tumetoka nje, tumekuja huku, tunajaribu kuonyesha what is in our minds, how we truly feel. The police wanaanza kutupa tear gas, wanatu attack. Like, really? Is that how you treat children?
It is traumatizing.
We have kids at home.
Traumatizing.
Hawatuhurumii.
Our parents are worried. Our parents are worried.
Some of our cast tumetoka, wamebaki. Sasa sisi tutapelekwa wapi? Na hatuna the rest. What is that?
They're not here. The bus is leaving without them. How are we supposed to get to school?
Just come in front. Please come in front.
To be punished. Some of our cast are on the road somewhere. And our bus is going, we don't know. How are we supposed to? Where are we even going? We don't even know where we're just moving. We don't know where we're going. Where are the rest of our cast?
Relax, relax.
Fungua, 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 sema. Watu wengine tumewacha huko. Kuna wanafunzi tumewacha. Wanatupatia tear gas watoto.
So mtazamaji, you can imagine sasa William Samoei Ruto ameingia kwa wanafunzi ama ameanzisha vita tena na wanafunzi. Wanafunzi wanasema Ruto must go. Juzi tu tuliona mkuu wa majeshi akisema, akionya Wakenya kuhusu kusema Ruto must go. Lakini pia tukaona NIS boss Noordin Haji akisema kwamba eti ama akionya Wakenya kuhusu mambo la Ruto must go. The following day Wakenya upande wa Nakuru upande wa Naivasha wakawa wanasema Ruto must go, upande wa Nyayo Stadium Ruto must go, kila mahali Ruto must go. Saa hii as we speak, Ruto must go imeenda mpaka shule sasa, mpaka wanafunzi wanasema Ruto must go, kwa sababu William Samoei Ruto mtu ambaye anamuadvise kama ni Farouk Kibet ama kama ni nani, anamkosea kwa sababu anamuadvise vibaya. Ukiadvise mtu kwamba eti arasi huyu mtu ndio aache kufanya vile anafanya, hiyo unakosea kwa sababu unaendelea kumtafutia umaarufu zaidi. Saa hii walipomshika Malala walikuwa wanadhani kwamba watakuwa wamemaliza hiyo mambo, lakini badala yake ndio wamemchochea zaidi, ndio wamefanya Malala maarufu zaidi, kwa sababu hata Malala alikuwa amepotea potea, lakini sasa kila mahali ukienda kwa X Malala trending, ukienda Facebook Malala trending, ukienda Instagram, TikTok, kila mahali katika mtandao ya kijamii Malala yuko trending, na ametrend kwa sababu ya kushikwa tu. Kama angeshikwa haingekuwa na tension sana, watu wange trend sana, lakini the more unaendelea kufanya hiyo mambo, the more unashidi kufanya mtu awe popular. Na hivi ndio wanamfanya Rigathi Gachagua, the more wanamfukuza kanisani, the more wanamfukuza wapi, the more wanamfanya nini, the more anazidi kuwa maarufu. Na sijui ni kwa nini William Samoei Ruto amesahau, kwa sababu yeye hiyo ndio jambo ambalo lilimfanya awe maarufu, kwa sababu alipokuwa anateswa na Uhuru Kenyatta, ananyimwa kwenda Uganda, anafanywa hivi, anafanywa hivi, ofisi yake inafahamiwa, vitu kama hizo ndio zilimfanya maarufu na watu wakampenda. So yeye amesahau vile alifanyiwa na watu, alipendwa kwa sababu ya kuteswa. Sasa yeye ameanza kumtesa deputy wake ama former deputy wake, ameanza kutesa watu ambao wa upande wa former deputy, na hiyo itamfanya Rigathi Gachagua kuwa maarufu zaidi kabla ya 2027 na watu wake ambao ni kina Cleophas Malala na wengine. So William Ruto, mtu ambaye anamuadvise anamkosea sana, kwa sababu anamwambia opposite vile mambo yanafaa kuwa, badala ya kumwambia vile anafaa kufanya anamwambia mambo yake. So sijui una maoni gani, ningependa nisikie maoni yako hapo chini katika sehemu ya comment section, lakini pia usisahau kujiunga na familia ya Jtany Daily Politics kwa kuweza kusubscribe na kutana na notification bell tukiachia video kama hii wa kwanza kuweza kuipokea. Usiende mbali, nitarejea hivi punde tu na mengi zaidi. Kwa sasa, bye bye.